Yes, mambo vipi bwana, ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya PMTV. Mimi naitwa Muhsin Kimonje, nimeamua kukusogezea story ambazo zinashika headline kubwa kwa sasa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na nyota kadhaa wa klabu ya Simba. Tunatambua jana dirisha dogo la usajili liliweza kufungwa kwa kila mmoja kusajili yule ambaye anaona atakwenda kuongeza nguvu katika kikosi chake kuhakikisha kwamba anapata ubingwa wa NBC, lakini pia huenda akapata pia Azam Sports Federation Cup. Lakini kwa wale pia wanaoshiriki katika michuano ya kimataifa ambao kwa sasa Simba na Yanga wapo katika hatua ya makundi wakitafuta nafasi ya kwenda katika hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Lakini sasa stori kubwa tunatambua jana kila mmoja aliweza kutamba na usajili wake, ambapo mapema sana mnyama Simba Sports Club aliweza kumtambulisha nyota kutoka nchini Gambia ambaye anaitwa Pa Omar Jobe, raia wa Gambia huyo, kwa mkataba wa miaka 2. Lakini pia akaweza kumtambulisha mchezaji kutoka nchini Ivory Coast, Fredi Michael. Na kwa namna hiyo kuna nyota wanatakiwa waachwe ili kuweza kuwapisha hao nyota kuhakikisha kwamba wanakuja kuvaa uzi wa mnyama katika dirisha hili dogo la usajili. Lakini pia na kwa sasa stori ambayo nimeamua kusogezea ni kuhusiana na nyota Jean Baleke ambaye inasemekana kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wataachwa, lakini pia pamoja na Moses Phiri, bila kumsahau Aubin Kramo. Nyota hao watatu ni miongoni mwa nyota ambao wanahusishwa na kuachwa na klabu ya Simba katika dirisha hili dogo la usajili, kuhakikisha kwamba wanaapisha hawa nyota wengine kwa ajili ya kuja kuitumikia Simba Sports Club. Na za ndani kabisa inasemekana mapendekezo yao ni mapendekezo ya Benchika, lakini nyota wengine ambao wanatajwa huenda wakaondoka mwishoni mwa msimu huu ni Saido Ntibazonkiza pamoja na Clatous Chota Chama Mamba wa Lusaka, ambaye kwa sasa pia tunatambua ana kesi yake ambayo ipo bado katika kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba baada ya kile ambacho kilielezwa aliweza kuwa na tofauti pamoja na kocha wa viungo. Kwa upande wa Young Africans siku ya jana pia waliweza kuwapa mkono wa kwaheri nyota wao wawili wa kimataifa, ama waliwatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Lakini pia Konkoni ambaye yeye amepata timu nchini Uturuki na baadaye wakaweza kumtambulisha mchezaji Jose ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambaye rekodi zake bwana zina kama ukakasi fulani hivi, lakini mchezaji tunasema huenda kaa huko hakuwa na wakati mzuri, lakini akaja katika NBC Premier League akaweza kuwaka kweli kweli, kama ambavyo alikuja Fiston Mayele wakati anakuja, miongoni mwa wachezaji ambao hawakuzungumzwa sana kama ambavyo alikuwa anatajwa Eritrea Ebeneza Makambo kuja kuweza kuendeleza yale makali ambayo aliacha, lakini mwisho wa siku Fiston Kalala Mayele akawa ni miongoni mwa nyota bora bora kwa kutokea katika kikosi cha Young Africans, lakini pia na Afrika, na kwa sasa anapiga katika klabu ya Pyramids ya pale nchini Misri. Comment yako ni ipi? Mnyama kama kweli atawapa mkono wa kweli Jean Baleke, Moses Phiri pamoja na Aubin Kramo katika dirisha hili dogo la usajili? Kumbuka miongoni mwa vitu ambavyo timu inatakiwa kufanya kuhakikisha kwamba katika dirisha dogo la usajili unaposajili mtu basi anakuja kuingia moja kwa moja kwenye kikosi. Kuna Baba Rosa, wenyewe wanakuambia kiungo ambaye alimfanya Cristiano Ronaldo aweze kuomba sabu, kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya Simba, semaji la Kafu Ahmed Ali akiwa anazungumza hivyo. Lakini pia Simba amefanya pia usajili wa wachezaji wa ndani. Tunatambua vijana wawili wameingia, Chasambi lakini pia Karabaka ambaye alikuwa anacheza pale JKU, Chasambi akiwa anacheza pale Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar, ni miongoni mwa nyota ambao pia amekuja kuongeza nguvu. Bila shaka hii ni project ya muda mrefu ambao mnyama anataka kuja kula matunda mbele ya safari. Comment yako ni muhimu kupitia PMTV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe hapo ili usiwe mbali sana update tofauti tofauti za michezo, lakini pia burudani, bila kusahau hard news na story nyingine za kijamii. PMTV ndio sehemu pekee ambayo wewe utapata update kama hizo. Mimi naitwa Muhsin Kimonje, tukutane wakati mwingine tena.